Love being a monster in the future, love is no longer soft. It doesn't knock, it breaks in. By 2026, people no longer fall in love, they survive it. Simiyu learned that the hard way in a world where relationships are created by algorithms and
Yes, kwa majina natambulika kama Abanas na pia mi ni mmoja ambaye nimepitia changamoto hii ya love being a monster, na pia mnafanya vyema kukuja kutafuta wananchi, pia tunawaelezea mambo ambayo tunapitia. Unajua wanasemanga ni vizuri mtu kujieleza.
He met Aira after the blackout year when everyone was rebuilding cities, systems, hearts. Was she was just brilliant, gentle voiced, and broken in a way that felt familiar. The connection was instant, intense, and terrifyingly deep. They didn't just love each other, they consumed each other. That was the first sign of the monster. Love no longer asked, "Are you okay?" It demanded, "Why aren't you enough?" Aira loved Simiyu fiercely, too fiercely. Her love tracked his location, questioned his silences, interrogated his past. It called jealousy, care, and controlled commitment. And Simiyu, afraid of loneliness in a world that and Simiyu, afraid of loneliness in a world that had already lost too much, allowed it because the monster feeds on fear.
Tukamweka kwenye nyumba tukaanza kuishi naye. Hmm. Ilhali si kujua kipi ambacho kilimleta aanze kufanya hii kazi. Sababu msichana tuliishi na yeye tu mambo tulifurahia pamoja nini kila kitu nini. Mm. So mi nikajua huyu ndo wife material vile vijana wenyewe vile tunasemanga. Ndio akanichukua akanipeleka kwa wazazi wake, tukafanya engagement, nikajua wazazi wake nini kwao nini. So ikakuwa tumepanga ndoa hadi mimi nimepanga kujengea wazazi wake nyumba kwa sababu hiyo wakati nilikuwa na pesa. Sasa nikaamua acha tufanye aje, nitajengea wazazi wake after nimemuoa. Kumbe huyu msichana sikujua alikuwa amefanyanga makosa, alikuwa ameua mtu alafu ametoroka. So kwangu alikuwa amekuja kama hiding place yake kujificha. So mimi nilikuwa na mtrust nini kila kitu. So nilikuwa nimemuonyesha mpaka saving bank account yangu, title deed yangu ya shamba pia anajua penye iko kila kitu nini, kwa sababu mimi ni ule mtu sikuwa na wazazi, wazazi wangu walifarikingi nikiwa kama ningali mdogo. Sasa nikaamua ndo maanake niliamua kuoa mapema, ndo mnaona hii umri yangu vile niko hivi. So tumekaa na yeye project mingi sana, anaelewa biashara zangu nini, save mama zangu wa kando, wale wenye walikuwa ni sister ya mamangu, wale maanko zangu pia nimewaarifu, nimewatari kila kitu, program budget tushaunda kila kitu nini, transport nini. Huyu msichana yeye siku kufika eh, huyu msichana tukasikizana tukwenda harusi. Kufika kwa kanisa tukakaa within 2 hours hakutokea. Mm.
Emotional blackmail, public humiliation, threats masked as concern. Love had learned new tricks in digital age. It couldn't ruin reputations, isolate you from friends, rewrite the truth. That's when Simiyu understood the final truth. Love can be a monster when it stops being human. The future taught people a brutal lesson. The love without trust becomes a surveillance. Love without freedom becomes a prison. And love without empathy becomes violence. When Simiyu finally walked away, he didn't feel victorious. He felt scared but alive. And in that future, survival became the new romance. Because the strongest love isn't the one that consumes you, it is the one that lets you remain whole. Love that doesn't have to be a monster, but when it is, you must be brave enough to escape it.